Naam, yaqul rahimahullah, babu salati al-kusufain. Huu ni mlango wa swala ya kupatwa jua na mwezi. Al-kusufaini almuradu bihima ash-shamsu wal-qamar. Ikisemwa al-kusuf inakusanya kusufu ash-shamsi wal-qamar, na ikisemwa al-khusuf mara nyingi inakusudiwa al-qamar. Wa haqiqatuhu dhahabu dawihi, na hakika yake ni kule kuondoka ule mwangaza wake. Bihailulati al-ardi baina ash-shamsi wa baina, kwa kuingia kati ardhi baina yake na baina ya jua, kwa sababu kama inavyoelezwa kuwa al-qamar yastamiddu dawahu min ash-shams, mwezi huwa unaakisi mwanga wake kutoka kwenye jua. Ya al-ardhi itakapokuwa imeingia katikati, unakuwa mwangaza wa jua haufiki katika mwezi, kwa hiyo mwezi hauwezi kuakisi tena mwangaza, inapatikana al-khusuf. Na hiyo ni maudhui khatiru jiddan, na ndio maana watu wanatakiwa wakimbilie na wafanya fazaa kwa Allah jalla wa ala, kutokana na mvutano unaopatikana, ardhi inaweza ikachomwa ikaungua moja kwa moja kutoka kwenye shams. Nasallallahu alafia wassalam. Si masala sahli, ni aya min ayati Allah. Fiqhi ya khusufu alqamar au kusufu ash-shamsi wal-qamar ni fiqhi ambayo imekuwa ni maadum kwa watu wengi, wa ila al-amru mufzi'un jiddan. Kama lao watu wanajua hakika ya jambo, basi ni jambo la si jambo la kufurahia, kwa sababu wakati wote wanaweza kuangamizwa watu na moto wa Allah jalla wa ala ulio katika jua. Na vyote hivi ni viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. La tasjudu lishamsi wala lilqamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahun. Kwa hiyo masala ya kusufu na au alkusufain yamekuja katika mafunzo ya Uislamu kwamba ni kitu gani cha kufanya inapotokea jambo hili.